Nataka nikiri, popata mwaliko na nikawaambia watu wangu, hebu kaiangalieni meli. Wakanambia, Mheshimiwa Rais, wala sio meli ya hadhi yako, ni kijimeli kidogo tu hivi. Nikasema mwambieni waziri afanye mwenyewe hiyo kazi. Lakini nilipokutana na waziri akanambia, ndiyo meli ni ndogo, lakini mambo yake ni makubwa, naomba sana uje. Na leo nimekuja. Tulichokizindua leo si chombo cha kuvulia samaki pekee, bali ni mpango mzima na mfumo unaounganisha uvuvi, uzalishaji viwandani pamoja na masoko. Ndicho tulichokizindua leo, na naomba safari hiyo ianze kwa kasi sana, Mheshimiwa Waziri na wote mlioko wizarani, safari hiyo tuende nayo kwa kasi sana. Serikali itaendelea kuimarisha na kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji ili kujenga uwezo wa wananchi wetu na sekta binafsi, pamoja na kuvutia wawekezaji kutoka nje ya nchi ili sekta hii itoe mchango unaostahiki katika uchumi na ustawi wetu. Safari tuliyoianzisha si ya mchezo, tunadhamiria na tunakusudia. Hivyo basi wote tukae mguu sawa ndani ya wizara na wale wote wanaofanya kazi na sekta hii, tukae mguu sawa kuendelea na safari hii vile tunavyotarajia. Lakini la pili ni matunzo ya vyombo tunavyovinunua. Meli hizi, meli zinazokuja nyingine nne, boti za doria na vyombo vyote tutakavyovinunua kukuza sekta hii, naomba vitunzwe na viendeshwe vyema kwa faida ya taifa letu.